Lakini nyuma ya kamera ndugu yangu Director Pizzo, bila kumsahau ndugu yetu Kifo Wise. Oh, watu wenzetu tutafute muda mwingine tuweze kuzungumza. Mzee, shikamoo. Huyu bwana, huyu ni teacher wa ngumi kama unavyomuona hapa. Huyu ni mtu wa masumbwi. Kwa hapa penyewe hapa nimemsogelea, najaribu tu kujiweka weka angalau muona vitu kama hivi. Teacher, wewe tulikuwa wote kuanzia wiki iliyoisha, lakini pia wiki hii naona bado tuko sambamba kuhakikisha kwamba nazidi kuendelea kujenga afya kupitia mazoezi. Pengine kwako kama mzazi wetu, kama mwalimu wa masuala ngumi, una kipi cha kwenda kushauri uongozi huu wa chuo cha Future World Institute?
Kwanza nashukuru chuo. Pili nashukuru wadau wote tuliofika kwenye mbio hizi. Alafu tatu, nafikiri tumefanya jambo jema kwa sababu tulianza wiki iliyopita, lakini sasa hivi tumekuwa wengi na leo tumekimbia kilomita nyingi zaidi. Kwamba ni kwamba watu tuko imara na tuna moyo na hizi mbio. Kwa tunashukuru sana chuo, tunashukuru sana watu jumishie hapa mtaani kwa sababu mtaani wengi tulikuwa tumekaa tu, lakini sasa hivi chuo kinatupa kitu kama hichi ambacho ni adimu katika huku Chanika. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Okay, tangia jana mimi niliwatambulisha umma ambao wanatufuatilia kwamba wewe ni mwalimu wa ngumi. Sasa leo nataka kidogo angalau licha kwamba umeshiriki kwenye michezo ili watu kweli waamini kama wewe ni mwalimu wa ngumi. Kamera yangu ile pale, hebu aonyeshe kitu hapo waone vijana kama kweli bwana, ona mambo hayo. Bwana mambo kwa hapo ukiingia kichwa kichwa hapa. Umeona bwana, ngoja tuweze kuzungumza na wadau wengine. Kama nilivyosema, hii ni Future World Jogging, lakini pia kwa mtu asiyefahamu chuo cha Future World Institute ni chuo ambacho kinapatikana maeneo ya Gongo la Mboto, ni Ulongoni A, ni Gongo la Mboto Ulongoni A, lakini pia ile ni kampasi ambayo ndio headquarters, lakini wakaamua kufungua chuo kingine ambacho kinapatikana Chanika Mwisho. Hapa ni mtaa wa Zogowali, lakini ni ndani ya kata Zingiziwa. Lengo lao kubwa au maono yao kama chuo ni kuendelea kutoa huduma kwa jamii, na ndio maana licha kwamba chuo hiki kipo maeneo ya Ulongoni A, bado pia wameweza kukileta chuo hiki katika maeneo haya ya Chanika Mwisho, na hii ni mtaa wa Zogowali, lakini ndani ya kata Zingiziwa, kuhakikisha kwamba raia au wananchi kadha wa kadha wanazidi kuja kupata ufundi stadi. Nikisema ufundi stadi hapo namaanisha kitu gani? Kwa maana kuna watu wanasoma hapa masuala ya umeme, watu fundi wa magari, udereva magari makubwa, udereva magari madogo na kadhalika. Hapa kuna programu nyingi, lakini pia kuna ususi, kuna urembo. Vyote hivi vinapatikana katika chuo hiki cha Future World Institute. Ngoja tuweze kuzungumza na wadau wengine kama unavyoona, yani leo hii wanasema kwamba hakuchi mpaka kuche. Bwana, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Bwana wewe, nadhani tulikuwa na siku ya mechi tulifanya katika uwanja unaitwa ODP kama sijakosea, unapatikana maeneo ya Chanika karibu na kituo cha polisi. Lakini pia wiki iliyoisha tumeshiriki pia katika mazoezi, wiki hii pia tumeshiriki. Unaweza ukaniambia muendelezo huu, namba ya watu umeona wiki iliyoisha na wiki hii namba inazidi kuongezeka. Wewe kama ni mshiriki wa programu hii au kama labda ni staff au kama ni mwanafunzi, kitu gani ambacho unaweza kuambia wanazingiziwa pamoja na viunga vyake?
Mimi cha kwanza nashukuru, ni washukuru wananchi wa Zingiziwa. Ni washukuru vijana wangu kwa pamoja kwa sababu mimi ni captain wa timu ya Future World. Na pia ni staff.
Na kama wewe ni captain, maana yake mazoezi nyinyi kwa mbio ndio inahitajika zaidi.
Ni kweli kabisa, na ndio maana kama mwenyewe ulivyoona wakati wa mbio vijana wangu walikuwa wanaonyesha namna gani wako fiti. Walikuwa wanaonyesha namna gani wako fiti, ni jambo la kumshukuru Mungu. Vijana wanapambana, wanajitahidi, na wengi pia ni wadogo, kwa hiyo bado wana ndoto za mpira, wanapambana. Pia napenda kushukuru taasisi yetu Future World kwa hapa ambapo ametufikisha, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna jogging club, tuna timu ya Future World. Ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho wametuwezesha kutufikia mahali hapa ambako tulipo. Vile vile imesababishia tumekuwa na uhusiano mzuri baina yetu na wananchi wa eneo hili, kwa sababu tunatengeneza ushirikiano, tunazidi kushirikiana kwa mambo mbalimbali. Ni jambo kubwa sana na tunamshukuru Mungu, pia namshukuru mkurugenzi katika hili kwa kutuona kwamba vijana wake tunahitaji nini na akatupatia.
Okay, bwana ndugu yetu anasema namshukuru sana mkurugenzi, lakini mna mimi cha kuongezea hapo. Ukiachana na mkurugenzi pamoja na ndugu yetu mkuu wa kitengo cha masoko ndugu yetu David Msuma, naye pia lazima tuweze kumpa maua yake, kwa maana naamini yeye ndo mpeleka maono kwa mkurugenzi wa chuo. Mkurugenzi wa chuo anaweza kuyachakata kupitia timu yake, naye pia anaona okay, ili swala lina mantiki kwa chuo, lina mantiki kwa jamii ya wanazingiziwa kwa ujumla. Bwana, ngoja tuzungumze na mdau. Bwana, shukrani sana.
Bwana, shukrani.
Kwa hapo ngoja tuzungumze na kijana mwingine hapa. Huyu ni ndugu yetu bwana, huyu jamaa bwana, mkianza kufanya mambo haya utachoka mwenyewe, kwa maana kwamba jamaa wana hawachoki. Umeona kama unavyoona hapa, jamaa huwa hawachoki. Yaani masuala mbio kwao ni sehemu moja wapo ya maisha. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Bwana kwema. Bwana, nadhani wewe tumeshiriki wote kwa pamoja wiki iliyoisha, lakini pia wiki hii pia umeweza kushiriki pia. Pengine unaona muendelezo huu, namba ya watu inazidi kuongezeka. Wewe kama ni miongoni mwa watu ambao unatuimbisha nyimbo wewe unahisi kitu hichi au programu hii inaenda kuleta kitu gani kwa chuo hiki cha Future World Institute?
Kwanza kwa majina naitwa Shabani. Pili nashukuru kwanza kunipa nafasi hii. Future World. Kwa programu hii ilivyoanzishwa kwanza mimi sikuamini kwanza. Nikakuja kuiona siku ya kwanza. Nimeona mwitikio mkubwa na leo napokuja nilivyozidi kuja na mwitikio mkubwa zaidi ya hapa. Yaani kwamba ile wiki iliyoisha na leo naona speed inazidi Kuongezeka. Kwa hiyo naomba kabisa hili jambo lisiishie hapa. Sababu wengine sisi wana mazoezi, tunapenda mazoezi kuliko hata kula.
Okay, umesema unapenda mazoezi kuliko hata kula. Lakini hili zoezi limeweza kuratibiwa na mkurugenzi wa chuo hiki ambaye ndugu yetu ni Robert Mkola, lakini pia licha mkurugenzi kuna jamaa mwingine ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko anakwenda kwa jina la David Msumba. Mtu huyu ni miongoni mwa watu ambao huwa anapeleka maono au mawazo kwa mkurugenzi wa chuo. Mkurugenzi wa chuo naye pia na timu yake wanakaa chini wanachakata baadhi ya mambo ndipo wanaamua sasa kuleta program kama hii. Kwako wewe sasa kama mwanafunzi ambaye ushakupita katika chuo cha Future World Institute, lakini pia kama staff labda kwa namna moja au nyingine ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanazidi kushiriki, una kitu gani cha kwenda kushauri uongozi huu wa chuo cha Future World Institute?
Bwana, ushauri wangu bwana kwa wakurugenzi na waongozaji wa jambo hili kama walilianzisha kwa kubipu basi wasibipu tena. Hili jambo kwa sisi wana michezo tunapenda sana.
Wasibipu.
Ehe, yani kama wameamua kupiga apige tu na simu waweke hewani kila wakati. Kwamba jambo lisiwe mwisho leo. Liendelee zaidi na zaidi kwa sababu sisi mastafu. Kipindi nasoma sisi shule jambo hili kwa hakuna. Ila wenzetu wapata bahati.
Wenzenu wanafaidi.
Kama naona kama wananichanganya kama vile Lakini ndio nishamaliza
tena kusoma. sasa. Kozi ziko nyingi, njoo usome kozi nyingine.
Au dereva unanitosha. Lakini inavyozidi kwa kuwa ni staff hapa basi najua kila siku ninapokuja hapa mimi mwanafunzi. Naungana na wenzangu nazidi kufurahi.
Lakini
ila mkurugenzi bwana anaweza nikasema kipindi cha kwetu sisi alitunyima bwana, kumbe fursa hizi zilikuwepo, wenzetu wanafaidi. Kwa hiyo wasiokuwepo, wasiojiunga, karibuni Future. Tunajifunza vitu vingi sana, kuna dereva na mambo mengine kama hayo na hapata hapa. Au sehemu nyingine hizo zipo, lakini hakuna kitu kama hiki kilichokianzisha mkurugenzi cha kila Jumamosi mazoezi. Hakuna, sijaona. Nimezunguka zunguka sijaona.
Nyimbo zenu ambao mnaimba kuna mara sio bata huyo bata sio nampenda vizuri bwana, hivi hizi nyimbo huwa mnatumia muda gani kuweza kuzitunga au kuziandika au zinakuja automatically?
Kuna wakati nyimbo unatunga, kuna wakati nyimbo utungi kutokana na vibe unayokutana nalo. Ukikuta watu wanaandika kwa sauti na vibe kubwa, basi nyimbo nyingine inajizuka hapo hapo kichwani.
Unapandikiza tu kwa juu.
Ukikuta Mapema nikitoa hapa naweka hapa.
Yaani kama boda boda. Bwana, shukrani sana kwa sawa.
Asante sana.